بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل وعز وطاعته. Ndugu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni jambo la mwanzo ndugu zangu katika iman, pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna lilmuttaqina mafazan, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala kama nassa subhanahu wa ta'ala fil Qur'an al-Karim, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio watu wenye ufaulu mbele yake subhana katika siku ya kiyama. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika ilithibiti hadithi kwa Imam al-Bukhari wa Imam Muslim rahimahumullah subhanahu wa ta'ala, nayo ni hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، akisimulia ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, tunkahu almar'atu li arba'in, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba mwanamke, mambo yanayopelekea kuolewa, anaolewa mwanamke mara nyingi sana kwa mambo manne au moja miongoni mwa mambo manne. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, limaliha, mwanamke anaolewa kwa sababu ya mali yake. Yawezekana wakamkusudia mtu kumuoa, sababu ya kumkusudia ni mali. Walijamaliha, na katika riwaya walihusniha, na kwa ajili ya uzuri wake. Yawezekana akaangaliwa Katika yale aliyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika uzuri, watu wakayachagua hayo, yakawapelekea kwenda kumuoa mwanamke yule kwa sababu ya uzuri aliyokuwa nao. Qala walihasabiha, na kwa sababu ya nasaba yake, ukoo alionao, familia aliyotokea, nasaba anayojinasibu kwayo, ikapelekea kwamba nasaba yao ni nasaba ya watu watukufu, basi watu wakaichagua nasaba hiyo. Kama vile mtu aweza akasema, mimi nafsi yangu inapendelea kuoa watu wa kabila fulani, au nafsi yangu inapendelea kwenye kabila fulani kuwaoa watu wa mzee fulani au watu wa familia ya mzee fulani. Amechagua hasab, ile nasaba waliokuwa nayo. Qala walidiniha, na jambo la nne ambalo ni miongoni mwa mambo yanayowasukuma watu kumuoa mwanamke ni kwa sababu ya dini yake. Mwanamke mwingine anakuwa taqiya, ni mwanamke mcha Mungu, hafidhatun lisalawati hayya, mwenye kuhifadhi sala alizofaradhishiwa na Allah, na ni mwenye haya, dhatu akhlaqin hasana wa nabila, mwenye tabia zilizokuwa nzuri na tukufu, anayeamrishika katika maamrisho ya Allah na kukatazika katika makatazo ya Allah. Wengine watizama sifa hii ya dini, mwanamke mwenye kujihifadhi, mwenye kujilinda, mwenye ifa, wakamwangalia mwanamke huyo mwenye kupita katika suluki za masahaba, ikawa hilo ni jambo la kumvutia mwanamume kwenda kumuoa mwanamke yule. Hadithi hii ameipokea al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotaja haya mambo manne ambayo ndiyo sababu kuu, hakuna jambo la tano katika sababu zinazopelekea mwanamke kuolewa, ni mambo makuu ni haya manne. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa irshad, muongozo liummati lislami, kwa umma wa Kiislamu, muongozo ambao ni mzuri, utakupa faida muongozo huo katika kuchagua kwako mwanamke wa kumuoa katika maisha yako ya kidunia, kadhalika maisha yako ya kiakhira. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fadhhar bidhati dini taribat yadak, basi wewe Muislamu kimbilia, pupia, harakisha kumpata mwanamke ambaye ana dini nzuri, mwanamke ambaye anashikamana na maamrisho ya Allah na kuacha makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na uyapuuze hayo mengine. Wewe shikamana na dini. Mwanamke ambayo kajipamba kwa sifa za dini, basi mwanamke huyo wewe shikamana naye, kimbilia kumpata mwanamke huyo, kwa sababu usipofanya hivyo taribat yadaka, mikono yako itapata hasara. Ayuha nasu ibadallah, baadhi ya umma wa Kiislamu wameielewa tofauti hadithi hii. Wakatokea watu wakaona kwamba kwenye hadithi tumewekewa machaguzi, UKITAKA kumuoa mwanamke mzuri hata asiyekuwa na dini basi unaruhusiwa, sababu mwanamke aolewa kwa mambo manne. Jambo la kwanza, aweza ukamchagua kwa ajili ya uzuri wake, au mtu akaona aweza kumchagua mwanamke kwa ajili ya mali. Na wengi wakatolea dalili kwamba Mtume alimuoa Sayyida Khadija. Wao kwa dhanna zao wadhania kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Sayyida Khadija kwa sababu ya mali aliyokuwa nayo, na wamesema urongo katika hili. Kadhalika watu wakadhani kwamba waweza tu ukachagua nasaba, ukoo anaojinasibisha mwanamke ukachagua tu bila kutizama jambo la dini. Sasa leo tutizame wanawachuoni wa Ahli Sunna wanasemaje katika hili, wanalizungumziaje jambo hili, wanahitajaje hadithi hii wanawachuoni wa Ahli Sunna. Kwanza, kabla ya kutaja kauli hata moja ya wanawachuoni, tusema walaysa fi hadha alhadith, tusema hakuna kwenye hadithi hii Amrun au targhibun fi nikahi almar'a liajli jamaliha au husniha au hasabiha au maliha. Kwenye hadithi hii hakuna maamrisho wala hakuna mahimizo wala hakuna mapendekezo kwenye hii hadithi ya kumchagua mwanamke ambaye atakulelea familia yako, ambaye utaishi naye katika maisha yako ya kidini na ya kidunia. Hakuna maamrisho wala mapendekezo ya kumchagua mwanamke huyo kwa sababu ya uzuri aliyokuwa nao, au kumchagua mwanamke huyo kwa sababu ya mali aliyokuwa nayo, au kwa sababu ya ukoo aliyotokea. Kwenye hii hadithi hakuna mapendekezo wala hata ishara ya hilo hakuna. Sasa nini maana ya hadithi? Qalu wa innama almaana, makusudio ya hadithi, anna hadhihi maqasidu an-nas fi zawaj. Hadithi ya kusudia ya kwamba haya mambo manne ndiyo makusudio ya watu kwenye swala la ndoa. Ukimwona mtu aoa, basi moja miongoni mwa haya mambo manne ndiyo kusudio lake, na wala hawezi kutoka nje ya makusudio haya manne. Imma ataoa kwa sababu ya uzuri, au ataoa, yani atamchagua mwanamke kwa sababu ya uzuri, au mali, au ukoo na nasaba, au atatizama dini ndiyo amchague mwanamke huyo, na hakuna jambo jingine. Kwa hiyo hayo manne ndiyo makusudio ya watu, na ndicho alichokusudia Mtume kubainisha makusudio ya watu. Ama alilolihimiza akasema fadhar bidhati din, hili ndio limehimizwa na sheria, na hili ndio limeamrishwa na sheria, na hili ndio limefanywa targhib na sheria ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala faminhum, miongoni mwa watu, man yabhathu an dhati aljamal, wako wanaomtafuta mwanamke mwenye uzuri kwa kutofautiana sifa za uzuri. Wa minhum man yatlubu alhasab, miongoni mwa watu wako wanaoangalia hasabu, vyeo na nasaba. Wa minhum man yarghabu fil mal, katika watu wako wale ambao wanapenda mali, sasa watizama mali. Wa minhum man yatazawwaju almar'ata lidiniha, miongoni mwa watu wako wanaomuoa mwanamke ni kwa sababu ya dini aliyokuwa nayo. Nasallallahu an yaj'alana minhum. Wa huwa, na jambo hili la dini, maraghaba fihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ndilo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam amelifanyia targhib na kuliamrisha na kulipendezesha kwa watu walifuate jambo hilo, kwa kauli yake aliposema fadhar bidhati dini taribat yadak. Al-alim Al-Mubarakfuri rahimahullahu ta'ala katika kitabu kinaitwa Tuhfatu Al-Ahwadhi ametaja maelezo akasema, qala al-Qadhi rahimahullah, amesema al-Qadhi, na anamkusudia al-Qadhi Iyad rahimahullah. Amesema al-Qadhi Iyad asema, min aadati nnasi, katika desturi walizonazo watu, katika kawaida walizonazo watu, an yarghabu fi nisai wa yakhtaruha liihda alkhisali, kuwapenda wanawake na kuwachagua wanawake kwa sababu ya moja miongoni mwa yale mambo manne. Ndiyo ada iliyokuwepo, ndiyo desturi ya watu, hawawezi kwenda nje ya hapo, ni moja katika hizi sifa nne. Qala, kisha yeye akasema, wallaiqu bidhawil muruati, na jambo linalofanana na hishma na adabu za watu wenye utu, tukiachana na watu wenye akili, almuruat, watu wenye utu. Utu maana uwe na akili kisha uwe na utu. Kwa hiyo watu wenye utu kinachoendana nao, wa arbabi diyanat, na watu wenye dini ambao wanafuata mila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kinachoendana na watu hao, an yakuna ad-dinu matmahu nadharihim, dini an yakuna ad-dinu matmaha nadharihim, dini iwe ndiyo matamanio ya matizamo yao. Yani wao wanapomtizama mwanamke, wao wanatizama jambo kubwa wanaolitizama au la mwanzo kulitizama liwe ni jambo la dini. Fima yatuna wa yadharun, Jambo la macho yao yanatoka kwanza, wanaangalia dini katika kile wanachokiendea na kile wanachokiacha. Wewe unatazama dini. Mtu analiendea jambo kwa sababu lina maslahi ya kidini, na mtu analiacha jambo kwa sababu halina maslahi ya kidini. Hivi ndio watu wenye utu wanatakiwa wawe. Kisha akasema la siyama fima yadumu amru, hasa hasa katika mambo ambayo huwa yanadumu, mfano wake kama vile ndoa. Ndoa ni jambo la kudumu, tizama dini shekhe. Kadhalika pia asema wayadhumu khataru, na mambo ambayo hatari yake inakuwa mkubwa, mambo ambayo inadumu jambo lake na hatari yake inakuwa kubwa kama jambo la ndoa, basi watu watakiwa kusisitizwa kwenye jambo hilo, kuangalia sana jambo la dini kuliko kutizama mambo mengine. Ndugu zangu katika imani, hiyo ni maana ya hadithi, na kuna maneno ya Imam An-Nawawi aliyoyataja katika sharh ya Sahih Muslim. Maelezo yake kidogo yamerefuka, hatutayataja, lakini maana haiko mbali na maana tuliyoitaja. Maana ya maneno hayo haiko mbali na maana ya tuliyoyataja ya kwamba makusudio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kubainisha matakwa ya watu wanapoliendea jambo la ndoa katika uchaguzi, na sisi Waislamu tumeamrishwa kuchagua zaidi jambo la dini kuliko kuangalia jambo jingine. Kadhalika ayuha nas, Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile kwenye hadithi ya Abi Huraira, hadithi ambayo anaipokea al-Imam Ibn Majah wal-Imam At-Tirmidhi wa yusahihu al-Allamah al-Albani rahimahumullah fi sahih at-Tirmidhi. Hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ndani yake akitoa irshad na muongozo kwa upande sasa wa wanaume wanaokwenda kutafuta swala la kuoa majumbani kwa mawalii wa wanawake au wale wanaohusika na wale wanawake. Anatoa irshadi Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyotoa irshadi kwa wanamume, watakiwa kwa mwanamke watazame jambo la dini. Ukiangalia jambo la uzuri, jambo la mali, jambo la nasaba, yako mambo makubwa sana kwenye dini yako yataharibika, na kuna asilimia nyingi ya kwamba familia yako itaishi katika mazingira sio mazingira ya dini, kwa sababu wewe ulimwangalia mtu mwenye kazi yake, daktari, kama inavyosemwa kwamba sasa hivi wanamume wataka mwanamke ambaye yuko anajishughulisha. Maneno haya mtayasikia, na watu wajinga huwa wanarithishana maneno. Yaani watu wajinga huwa katika kawaida yao ni mtu akisikia maneno bila ya kuyatizama, basi anayabeba na yeye kwenda kuyasema pengine, kwamba wanamume wataka mwanamke ambaye yuna shughuli zake bana, hawataki mwanamke ambaye yu amekaa goalkeeper, hawataki goalkeeper. Maana yake yuwasubiri mpira adaki, kama haukuja mpaka mpira umekwisha, basi yeye yu amekaa. Wanamume wasema hawataki hivi, si kweli. Wanamume hawataki, yani wanaume ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaelekeza hawataki mwanamke ambaye hajui dini ya Mola wake, hawataki mwanamke wa sampuli hii. Kwa hivyo kuna haja ya wanawake kuijua dini na kufundishwa namna ya kuifanyia kazi tangu wanapokuwa wadogo mpaka wanapokuwa wakubwa, kwa sababu wanaume wa ahli sunna wal jamaa, wanaume wa salafia, wanaume wa Kiislamu, chaguo lao wanachagua dini, hawatizami kazi ya mtu wala mali yake wala ukoo wake wala nchi anayotokea, hakuna kinachotizama wala uzuri wake. Kama Allah akijalia dini pamoja na uzuri, fabiha wa ni'ma, na kama Allah subhanahu wa ta'ala akijalia dini basi na uzuri wala mali wala nasaba, basi huyo ndio atakayetangulizwa kwa watu wa sunna. Hivi ni kwa wanaume wenye murua. Sasa wanawake pia wamepewa maelekezo na wale mawalii wao, wasimamizi wao, wale ambao nyumbani kwako wanakuja mtu kugonga yuwataka kuposa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi ambayo tumetanguliza kutaja maelezo yake kwamba ameipokea Imamu Tirmidhi wal Imamu Ibn Majah, hadithi ya Abi Huraira, na anaisahihisha al-Allama al-Albani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha khataba ilaykum, Katika baadhi ya alfadhi za hadithi, idha atakum, Mtume asema pindi atakapokujieni nyie mawalii wa mwanamke, nyie wasimamizi wa mwanamke, pindi atakapokujieni. Kwenye riwaya pindi atakapokuja kuposa kwenu, nyumbani kwenu, amekuja kuposa mtu ambaye tardauna dinahu, nyinyi wa mawalii wasimamizi, na huyu mwanamke mwenyewe ambaye ndiyo aliyekuja kuposa. Maana hili latizamwa na wote, mawalii walitizama na yule mwanamke muhusika mwenyewe atizama, yeye ndiyo atakayekwenda kuishi na yule mwanamume. Akija mnayemridhia dini yake, dini yake maana yake mnaridhia manhaji yake, hiyo anasimama upande gani. Na wala si aibu akaja mtu kuposa nyumbani kwako ukamuuliza, kwani wewe kutokana na sasa hivi mnajua Uislamu jinsi ulivyo, watu wametawanyika na kugawanyika. Sasa ukamuuliza, kwani wewe manhaji yako ni ipi? Wewe ni sufi? Wewe ni Shii? Shia wewe? Au wewe ni Ibadhi? Au wewe, nikisema sufi hapo maana yake ndio wanaingia Qadiria, Jamaatu Tablighi na wengine Shadhilia, Naqshbandia, wote hao ni masufi. Sasa muulize zile manhaji, au wewe ni Ahmadia? Au wewe manhaji yako ni ya Salafia? Wewe uko katika manhaji gani? Mtu mmoja siku moja yuanisimulia, alikuja mtu kuposa kwake, yeye akamuuliza, kwani wewe unasoma dini au umesoma kiasi fulani dini hii ya Allah umeisoma? Ni katika kutaka kufahamiana na kumjua mtu hali yake. Kamwambia, mimi sijasoma kitu kwa kweli, lakini nina nia ya kusoma. Unasali? Kamwambia ndio nataka kuanza kusali. Akamwambia nenda kwanza kasome dini ya Mola wako, kwa sababu hiko ni cha lazima zaidi kwako, kisha usali. Nenda kasali na ukasome dini ya Mola wako. Ukiona haya umeanza kuyatengeneza vizuri, basi njoo, kama huyu binti atakuwepo tutakuozesha biidhnillah. Nenda. Swala la dini linatangulizwa. Angalia mtu sila yake na Allah, sio muozesha tu. Ukimuozesha binti yako, ukimuozesha dada yako, ukimuozesha mtoto wa kaka yako kwa mtu mwenye dini, basi yule mtu mwenye dini, wanawachuoni wasema idha ahabbaha akramaha, kama atampenda atamkirimu, atamtukuza, ataishi maisha mazuri ikiwa atapendwa na yule aliyemuozesha. Wa idha abghadaha, na akimchukia mtu mwenye dini, akimchukia mwanamke kutokana na vitendo vyake, basi lam yuhinha, hatomdhalilisha. Kwa nini hatomdhalilisha? Khaufan min Allah subhanahu, atamfanyia uadilifu pamoja na kuwa roho yake haimpendi, lakini hatomdhalilisha na kumtesa, atafanya adala, uadilifu, kwa sababu ya kuogopa al-yadul ilahiyya, mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mkono wa Allah subhanahu unaadhibu tokea hapa katika ulimwengu. Hivi ndivyo ilivyo. Mchague mtu ambaye akinasihiwa, qala Allah, qala Rasulullah, atanasihika. Kwani watu wangapi walioa wanawake bila kutizamwa dini yao, kisha wakaleta matatizo kwenye ndoa zao, wakanasihiwa kwamba wao ndio wenye makosa katika hilo, na hawakukubali. Mtu akatanguliza atifa zake kuliko alivyotajiwa kwamba Allah amesema hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivi, wala asifatilie mtu. Akatanguliza matamanio yako, mimi kwa sababu nataka hivi ndio nitakavyofanya hivyo, mimi ndio mwanamume. Kwa hiyo mtu atizama dini yake anayekuja kuposa, dini kwanza, kisha atizama nini tena? Qala wa khuluqi, anasema idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, khuluquhu tabia zake.
Jinsi anavyoamiliana, anavyoishi na watu. Mkitizama hilo, mkiona yuko vizuri, fazawijuhu, muozesheni mtu huyo. Acha kuangalia amekuja na gari, acha kuangalia yuwafanya kazi gani. Fanya kazi gani bwana Sheikh? Ha? Akwambia yu akatamkaa huko vijijini, basi tayari wewe umeshaona kwamba mtoto wangu aolewe na mkatamkaa, au mimi kazi yangu bwana ni mfugaji nafuga, basi tayari wewe unakwamba. Lakini nakwambia kwamba mimi shughuli yangu bwana niko nauza majenereta, na duka la majenereta pale nauza, au nauza vitu vya jumla. Wasema naam, huyu ndio mfika, bila kutizama chochote. Hapana, Mtume asema illa taf'alu, ikiwa hamtofanya hivyo, ikiwa hamtowaozesha watu ambao dini yao na tabia zao ni nzuri, takun fitna, kwenye ardhi hii kutakuwa na fitna, wa fasadun arid, na kutakuwa na uharibifu mkubwa. Kwa nini uharibifu? Kwa sababu mtawaozesha wasiostahiki na mtaacha kuwaozesha wanaostahiki. Wale wasiostahiki wakiozeshwa watafanya uharibifu, na hawa ambao wanastahiki kuoa mkawanyima wake, pia utatokea fitna kwao, waweza wakaingia kwenye uchafu hawa. Kwa hiyo wazazi wasitizame sana jambo la mali, wasitizame sana jambo la elimu za kidunia, wasitizame sana mambo ya vyeo, wasitizame mambo ya makabila, mambo ya kwamba mtu mwenyewe ni mlemavu au ana moja mbili. Haya mambo yasitizame. Mambo ya muhimu kuyatizama ni jambo la dini na jambo la tabia kwa mwanaume. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika yale ambayo ndani yake kuna radhi zake. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahabatihi wa man walah wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, jambo la kuoa ni jambo muhimu sana katika sheria ya Uislamu, na kwa ajili hiyo mtu ambaye haowi bila sababu ya msingi inayofahamika, mtu huyu katika sheria ya Allah asemwa vibaya. Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha watu waozeshwe. Mtu ambaye haowi bila sababu ya msingi yuasemwa vibaya, na ni mtu ambaye wengine wasiokuwa yeye watatangulizwa kwenye majambo kuliko yeye, asiyekuwa na sababu ya msingi. Hawezi katika suala la usomeshaji akatangulizwa yeye asomeshe, kama yuko mtu mwingine ambaye yuwaweza kusimama katika hili, tena yuwa na familia, atatangulizwa yule mwingine, kwa sababu fitna kwake ni ndogo kuliko huyu. Na mfano wa hayo katika mambo ambayo ni muhimu sana. Lakini pia Allah asema kwenye Qur'ani, atuambia sisi sasa wasimamizi, wale wazazi wenye watoto wa kiume, wazazi wenye watoto wa kike, makaka wenye madada zao, na watu wakubwa mashangazi ambao wana watoto ambao wanawasimamia majumbani kwao, ambao wamebalege, ni wakubwa wako tu, wajulikana kwamba mtoto huyu inawezekana atakuwa ni mzinifu huyu kijana. Allah anawaamrisha watu hao, wanasema wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum. Allah asema waozesheni wajane, na wajane kwenye sehemu hii yani watu wasiokuwa na wake, sio wale waliofiliwa, waume wasiokuwa na wake na wanawake wasiokuwa na waume, ambao tayari wameshakuwa shabu na shaba, vijana wameshakuwa vijana, watoto wa kike wameshakuwa wakubwa.
Hawa vijana mnaowasomesha katika vyuo, hawa vijana watakiwa muwe mmewaozesha kwa ajili ya kuwaondoshea hizi fitna. Na Allah ameamrisha hivyo, waozesheni watoto wenu wa kiume, yani wajane wenu wa kiume na wa kike pia waozesheni. Wasalihina min ibadikum, na watumwa wenu mnaowaona kuwa ni wema pia, hata watumwa waozeshwe. Allah akasema inni yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli, ikiwa watakuwa ni maskini hawana chochote, basi isiwe ndiyo sababu ya kutokuoa, kwa sababu Allah atawatajirisha, Allah atawatosheleza kwenye hilo waoe. So mkuta mtu asema kwamba mbona Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, mbona Imam Nawawi, mbona fulani. Sasa wewe ni Imam Nawawi? Je, wewe waishi kwenye zama za Imam Nawawi? Wewe waishi katika miji aliyoishi Imam Nawawi? Fitina zilizokuwa kwenye zama za Imam Nawawi na ulizokuwa nazo wewe ni sawa? Imam Nawawi alikuwa akijishughulisha na elimu, wewe wajishughulisha na nini? Ikushughulisha kwamba mpaka umekosa muda wa kusema sasa nitaoa. Nini kimekushughulisha? Mwenzio alikuwa msafiri, asafiri aenda kule, aenda kule kwenda kutafuta elimu. Wewe kimekushughulisha nini? Utakuta mtu anafanya istidlali au anategemeza mambo sehemu ma'al fariq, pamoja na tofauti zote, tofauti za zama, tofauti za fitna, tofauti ya mazingira, tofauti hata ya kizuizi kilichomzuia huyu kuoa na huyu ni tofauti. Sana sana zetu watu waoe na wanawake pia wachague waume wenye dini, wasitangulize hizi agradhi nyingine. Wanawachuoni wa ahli sunna wananukuu maneno, na nitamalizia kwenye maneno haya. Haya maneno si hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala si maneno ya masahaba, lakini haya ni maneno ya Waarabu, maneno ya Waarabu kadiman, toka zamani Waarabu walikuwa wakizungumza maneno haya, yana hikima kubwa ndani yake, na wanawachuoni wanayatumia haya maneno kuwaambia watu katika darasa mbalimbali za wanawachuoni wakubwa wa Ahlusunna wal Jamaa. Kwenye audio zao tunasikia wakiyataja haya maneno, wakiyatumia kama vile nasiha kwa watu juu ya kuliendea swala la kuoa. Watizame, kuna baadhi ya sehemu ukiingia, baadhi ya wanawake ni wanawake utateseka, watakutesa katika maisha yako yote. Sikilizeni haya maneno. Haya maneno yasema hivi, ni maneno ya Waarabu, wanawachuoni wananukuu tu, ni maneno yao katika Waarabu walipokuwa wakiwanasihi vijana wao kwenye swala la kuoa, walikuwa wakiwakataza kuoa sampuli sita za wanawake, aina sita katika aina za wanawake. Msiwaoe wanawake hao, wanashari. Na hili linatakiwa mpaka upate uhakika kwamba mwanamke huyu yuko hivi. Na mengine unaweza ukaja kuyagundua wakati tayari umeshaingia kwenye ndoa. Sasa ndio kuja kugundua kwamba kumbe mwanamke huyu anazo sifa zile katika zile sifa sita, ana moja au mbili au tatu. Kwa hiyo asema la tankihu minan nisa'i sita, katika wanawake msiwaoe wenye sifa sita, msiwaoe kabisa. Na kama umeoa jaribu kuitengeneza hiyo tabia. Hatusemi sasa umeshaoa uache, hapana, lakini utaitengeneza. Qalu, wakasema sampuli ya kwanza mwanamke aitwa al-annana. Sampuli ya kwanza mwanamke aitwa al-annana, hii ni sifa. Sampuli ya pili qalu al-mannana, na sampuli ya tatu wakasema al-hannana. Kadhalika sampuli ya nne al-haddaqa, sampuli ya tano al-barraqa, na sampuli ya sita ashaddaqa. Sifa sita, usije ukaoa sifa hizi, zina balaa. Tayib, ni nani al-annana? Yule sampuli ya kwanza ni nani al-annana? Al-annana hiya al-mar'atu allati tukthiru al-anina wat-tashakki wa ta'sibu ra'saha kulla sa'a. Mwanamke al-annana ni yule ambaye Anakithirisha al-anin watashakki, kulalamika na kuugulia. Yeye kila kiungo cha muuma augulia tu, siku zote yuaugulia, siku zote yualalamika kwamba mimi kifua changu, mimi kiuno changu, mimi kadha, mimi kadha. Yuko na sifa hizo tu, ndio mwenyewe yuko hivyo maisha yake. Si kwamba anapata ugonjwa, hapana. Yani mutamaridha, anajiumwisha, anajifanya kuumwa na malalamiko mengi. Wanawake wa sampuli kama hii watu wanasihiani kwamba hafai, hautapata raha. Wewe muita yeye akuangua kichwa chake, sema leo kichwa kinaniuma kweli kweli, oh tumbo linaniuma, oh kadha, anakudanganya. Aina hii wakati mwingine ni mpaka uoe ndio utajua kwamba huyu kumbe ni al-anana. Malalamiko mengi, kila jambo yalalamika tu, kila jambo yaonewa tu. Ukimwambia hivi umemuonea, ukimwambia vile umemdhulumu, inuka basi, unanitesa. Huyu hafai. Hii ndoa hii haitakuwa na kheri. Kadhalika miongoni mwa watu almannana, namba mbili, almannana ni nani? Almannana hiya allati tamunnu ala zawjiha fataqul fa'altu liajlika kadha wa kadha wa kadha. Mannana ni mwanamke ambaye yuamsembulia mumewe, anamwambia mimi nimekufanyia hivi au nimefanya kwa ajili yako wewe hivi. Kuna mtu alikuja kuniposa nikamwacha kwa ajili yako, leo hii wewe wanifanyia hivi. Kuna moja mbili tatu nilifanya kwa ajili yako, nimekusaidia hiki, nilikutoa sehemu fulani, wewe haukuwa hivi, ulikuwa mwembamba kama kijichelewa, umenenepa leo. Anakusembulia, nimekupikia vizuri. Yeye akikufanyia kheri anakusembulia kwenye hiyo kheri. Huyo hafanyi. Mwanamke wa sampuli hii hautaishi kwa amani. Hata akikuoshea viatu utasema tu hivi viatu, kama hakusema leo kuwa amenioshea, kesho ataniambia nimekuoshea viatu jana hujasema hata asante. Anakusembulia, hafai. Anaitwa almannana. Sampuli namba tatu, alhannana. Alhannana ni nani? Allati, ni mwanamke ambaye tahinnu ila zawjin akhar, aliolewa zake na mtu mwingine, sawa, aliachwa kutokana na sababu moja au sababu mbili, yuko sasa hivi kwenye ndoa yako, lakinaha tahinnu ila zawjin akhar. Roho yake, nafsi yake, fikra zake, moyo wake, mawazo yake yote ni kwa yule mume mwingine kule. Yuko na wewe hapa kwa sababu anaona ni kivuli tu amekaa, lakini shekhe mawazo yote fulani alikuwa ananifanyia kheri, wewe hunifanyii kheri kama alivyonifanyia wewe, alivyonifanyia wewe. Huyu mwanamke wa sampuli hii shekhe, hamtafika mbali. Na hapa watu wasichukue dalili kusema kwamba sasa mtu akiolewa basi hatuwezi kuoa tena. Hapana, sio kwamba wanawake wote wako hivi, lakini wako wanawake wenye sampuli hiyo, hao ni wanawake wabaya. Wewe sasa hivi umeolewa na mtu mwingine, lakini tahinu ila zawjin akhar, furaha yake na tamaa yake ni kwa yule mtu mwingine, au waladiha min zawjin akhar, au tahinu ila waladiha min zawjin akhar. Yeye hata wewe akuonei umuhimu wako, yeye umuhimu wake ni umuhimu wa yule mtoto wake aliyezaa na mtu mwingine kule. Yeye ndo anawaza umuhimu kwa kule, akili zake zote ziko kule, amfadhilisha yule kuliko hata wewe. Hakufai, hautaishi kwa amani. Kadhalika alhaddaqa, miongoni mwa wanawake wabaya wasiofaa wenye sifa chafu, tabia zao si nzuri, ni mwanamke alhaddaqa. Alhaddaqa ni nani? Allati tarmi ila kulli shay'in bihadqatiha fatashtahihi wa tukallifu az-zawja shiraa. Mwanamke ambaye Kila atakachokiona anatoa macho yake, anakitizama, anakitamani na anamlazimisha mumewe lazima amnunulie. Nguo mpya imetoka, anataka. Fulani kanunua friji, anataka. Fulani kanunua kitu fulani, anataka na yeye hivyo hivyo. Kila anachokiona anakitaka. Huyu hata kutembea naye njiani waogopa. Mwingine anaona gauni anakuambia basi twende dukani pale mara moja. Kiona pale, akiona mkufu anakuambia huu mkufu huu hatuondoki mpaka tununue. Mkirudi nyumbani bila kumnunulia hapalaliki wala hapapikiki. Story ni kuhusiana na ule mkufu. Anaitwa al-haddaqa. Hafai mwanamke mwenye tamaa. Chungeni sana wanawake, mtakuta wengi wana sampuli za namna hizi tulizozitaja. Hafai mwanamke wa sampuli hiyo. Albarraqa nina maana mbili. Neno albarraqa sampuli ya 4 au ya 5, sijui, Allahu alam, ina maana mbili. Maana yake namba moja, an takuna tula an-nahari fi tasqili wajhiha wa tazyinihi liyakuna liwajhiha bariqun muhassalun bis-sam'i. Ni mwanamke ambaye nahari yote mchana kutwa kwenye kioo pale, kwenye dressing table pale, umemwekea mavitu mengi pale, mchana wote kutwa yuko pale anajipura sura yake. Hiyo ndiyo kazi yake, hana shughuli nyingine. Anachokifikiria yeye, wala afikiri watoto wake, hafikiri mumewe, yeye muda wote afikiria kujipura sura yake ili uso wake uonekane unapendeza fulani kwa yale mavitu ya kutengeneza yale. Sio haramu watu wakajipurapura sura zao, lakini ukiona umeoa mwanamke kutwa nzima, hiyo ndio shughuli yake, anajipura, anapendeza, akimaliza pale, siku hizi kuna sampuli, mwanamke ajipura, apendeza, anavaa na gauni lake asubuhi hiyo, kimaliza anajipiga picha nyingi, sawa. Akimaliza hapo sasa anaenda kunawa sura yake, anaoga, akimaliza anakuja tena anavaa gauni nyingine, anajipurapura tena sampuli nyingine. Ukija asubuhi ni mwingine, ukija mchana ni mwingine, ukija jioni, yani kama vile daladala. Wallahi inni akrahu dhalik. Mtu anakuwa kama gari, kila sehemu ina rangi yake. Hii ni maana ya kwanza, huyo hakufai. Maana ya pili, mwanamke ambaye ni albarraqa, an taghdaba ala at-ta'ami fala taakul, ni mwanamke anasusa kwenye chakula, anasusa hali tena, anaghairi. Yani labda kwenye chakula pale mazungumzo fulani, anasusa, amechukia, amekasirika, hawezi tena mkala pale pamoja, anakwenda kukaa zake pembeni, atakula mwenyewe baadaye. Mwanamke wa sampuli hii anaitwa albarraqa, hakufai mwanamke huyo. Alhaddaq, albarraqa, naam, albarraqa. Na sampuli ya mwisho ni ashaddaqa. Ashaddaqa almutashaddiqa alkathiratu alkalam. Ashaddaqa maana yake ni mwanamke tharthara, ni mwanamke mwingi wa maneno, hapumziki, anazungumza sana, maneno mengi, wewe utasikiliza mpaka utachoka. Ukiongea naye maneno mawili anakujibu maneno 35. Mwanamke hatakiwi kuwa katika hali hii. Ukimpa moja, ukimwambia usitoke kwa sababu ukitoka nitakachokufanya utajutia, basi na yeye atakwambia nitatoka ili nione iko utakachokinifanya na alafu nijutie, nione kama kweli nitajutia. Sijajuta muda mrefu, nataka nione kama kweli waweza kunifanya mimi nijute. Kisha anakuongezea na sharha hapo, wewe niweza mimi, baba yangu mwenyewe hajawahi kunipiga, wewe unataka kunyanyua mkono unipiga mimi? Wewe umenizaa, wewe ni kadha. Shaddaqa. Mwanamke wa sampuli hamuwezani kabisa. Kwa nini? Kwa sababu imma utampiga kinyume na sheria, utamuumiza, itakuwa ni gharama juu yako, kesi juu yako. Na ukimwacha katika hali hii, heshima itakuwa hakuna. Siku atakuja kukusema na mama yako yupo, wewe huoni kama unamwaga maji hapo, na mama yako yuko pale pale. Sio wako wanawake sampuli hii, wapita pale, mara umekigumia kikombe ukamwagia maji, Na mama yako yuko kwenye kiti pale, kwambia ina maana huna macho, huoni kwamba yale maji unakwenda kuyamwaga? Nilijua tu na kusudio lako ni kuvunja hii glasi yangu. Sasa utamjibu nini? Maana yake waenda tuna kichwa umeinamisha chini, waenda zako ndani. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atengeneze vizuri nyoyo za wanawake wa Kiislamu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu wasallam ala Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillah.